Tunapoomba tusikate tamaa, tuombe, tumwamini Mungu. Kama mnakumbuka, Ibrahimu aliomba zaidi ya mwaka mmoja ili ampate mtoto, lakini watu saizi anaomba tu kidogo, anasema anakaa tu siku mbili, Mungu hajamjibu, anakata tamaa. Lakini tupate mfano kama huyu mjane hakukata tamaa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msikate tamaa na nyewe kumwomba Mungu, mumtafute Mungu kama alivyomtafuta Ibrahimu alivyokuwa akimwomba mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lengo la somo letu linatuambia hivi, Wakristo tuweke bidii katika kuomba. Tuiweke bidii katika kuomba. Hata unapolala unamuomba Mungu. Ninakuomba Mungu nisaidie, hata usiku niamshe kuomba, na utaamka kwa imani unamuomba Mungu na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Someni katika Mathayo 26 mstari wa 40. Aliyepata asome Mathayo 26 mstari wa 40.
Akawajia wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka nisikie sauti za wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetuambia kwamba akawajia wale wanafunzi. Hapa ni maandiko Yesu alipokuwa anakaribia kwenda kuteswa msalabani, aliambia wanafunzi wake, mjumuike na mimi hata mkasali kwa lisali moja. Na wanafunzi wake walilala. Na Yesu akaja akawaambia, hamkuweza kusali hata kwa lisali moja? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tuna kama Mkristo kusali maombi ni madogo, ni kusali kwanza lisali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mfano mzuri, alikuwa ni muombaji, alikuwa ni mfano mzuri katika Biblia. Katika maisha yetu sisi tunatakiwa tumuige Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke bidii katika kuomba. Lengo la somo hili linatufundisha kwamba tuweke bidii katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapoenda kulala anasema, Mungu naomba nifunike, unilinde ninapolala. Amen. Amemaliza. Lakini nyie kama Kristo kweli kweli muweke bidii katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wekeni bidii katika kuomba. Hata siku mkiamua, tafuta siku yoyote, ukiamua unafunga mwenyewe, tafuta siku yoyote unafunga. Unaomba hata zaidi ya saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio leo natukumbusha tusikate tamaa katika kumuomba. Ibrahimu alimuomba Mungu zaidi ya mwaka mmoja, lakini hakukata tamaa. Tunatakiwa tu mfano wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa yule mjane. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu alisema hivi, na Bwana amesema sitawaacha wenye mateso, lakini ni kuamini wala si kukata tamaa. Alisema sitamwacha mwenye haki wangu aangamie. Lakini wewe si mwenye haki na unaamini kama Mungu anaweza. Lakini usikate tamaa. Maana Mungu ameonyesha kwa hili, sitakuacha uangamie. Ipo siku atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja asome katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma.
Ndio, na maandiko ya Mungu kama alivyosema hivyo hivyo. Muombe bila kukoma, msiombe bila kukata tamaa. Wekeni bidii katika maombi, msichoke. Maana Mungu mwenyewe alisema, mwenye wangu sitamwacha katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukazione faida za kuomba. Ya kwanza ni kuimarisha uhusiano na Mungu. Ukisoma kwenye Yeremia 29 mstari wa 12, na anasema aliyepata asome. Yeremia 29 mstari wa 12. Aliyepata 29 mstari wa 12.
Yeremia 29 mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Ndiyo. Amesema nami mtaniita, mtakwenda na kuomba, nami nitawasikiliza. Ameahidi kabisa, mtaniomba nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo katika maisha yetu yote tusikate tamaa kumwomba Mungu. Weka bidii katika kumwomba Mungu. Maana Mungu mwenyewe alikuwa Yesu naye alikuwa anaomba. Na tumeona faida mojawapo ni kuimarisha uhusiano na Mungu. Ukiwa unaomba, Mungu atakujulisha mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na faida nyingine yanakupa uwezo wa kushinda majaribu au vishawishi. Ukiwa unaomba siku zote, roho, nafsi yako ndio itakuwa inapata nguvu. Mwili utakuwa na maamuzi ya kucontrol mwili. Ukiambia mwili wenyewe unatamani anasa za dunia, lakini utauambia ukiwa unazidi kuomba, unamtumikia Mungu, utaishinda dhambi na vishawishi. Mmoja asome Mathayo 26 mstari wa 41.
26:41, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Ndio huu mstari umetueleza wazi. Mnapoomba, roho yako, nafsi yako ndio inayokuwa inapata nguvu kuliko mwili. Utakuwa na maamuzi. Ukiambia mwili tulia, acha dhambi, na mwili unaacha. Ni kwa kuomba. Bali usipoomba, wewe kazi yako ni kula tu, kunenepa. Utakuwa una uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na faida nyingine, kupata mahitaji kwa yetu. Unapoomba kupata mahitaji kwa Mungu. Mmoja asome Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji.
Ndio tuliposoma hapa, Hezekia alikuwa ni mwenye haki wa Bwana. Mwenye haki ni mtu anayefanya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa ni mwenye haki wa Bwana. Na Hezekia ni mfano mzuri. Alikuwa ni mwenye haki wa Bwana. Ndio maana nimesema ukiwa mwenye haki wa Bwana usikate tamaa, maana Mungu atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwenye hatari ya kufa. Ndipo Mungu alipomtuma mjumbe wake Isaya mwana wa Amozi, akamwambia habari njema kwamba hautakufa bali utapona. Ndipo niliposema hii point ya tatu, nimesema tunapata mahitaji yetu. Hezekia hitaji lake alikuwa anataka asife, lakini alimuomba Mungu na akaongezewa miaka 15. Na wewe kama mwanadamu zidi kumuomba Mungu, usikate tamaa katika maombi. Weka maombi kama mfumo wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yawe kama mfumo wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.